Bwana asifiwe. Wapendwa wote mnaonitazama mahali popote mlipo kupitia kwa vyombo vya kijamii ama katika mitandao. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Majina yangu ni Pastor Fiki Mkala, ikiwa mhuduma pale ndani ya nyumba ya Shilo. Na unapotazama runinga hii ama chini, utapata ya kwamba kuna mstari unapita hapo. Ukifuatilia kwa makini, utakuelekeza mahali ambapo tupo, na pia utakuelekeza ama utakueleza kuhusu orodha ya ibada ambazo huwa tuko nazo. Nataka nikukaribishe mpendwa kwa ujumbe huu wa moja kwa moja wa neno hili la Mungu usiku huu wa leo. Najua ukiwa katika sebule yako mahali popote pale ambapo unatazama kupitia kwa mtandao huo wa Facebook, ninaomba kaweze kunipatia masikio yako, moyo wako, ili kwamba ukapate kusikia kile ambacho Mungu anataka kunena na wewe usiku wa leo. Ujumbe wangu ninazungumzia kuhusu majibu ya vinywa vyetu. Vinywa vyetu mara nyingi huwa vinatumika kwa kuongea na kwa mambo ambayo huwa sana sana ni yale ambayo yanahusu binadamu. Lakini nataka nikuambia kwamba kwa njia moja ama nyingine, vinywa vyetu pia vimechangia mambo mengine tofauti yatendeke kwa maisha yetu. Hata Biblia utakubaliana na mimi ya kwamba kuna sehemu ambayo inasema ya kwamba wakati mwingine huwa tunaomba vibaya, na hata mhubiri pia akasema unapoingia ndani ya nyumba ya Bwana maneno yako yawe machache, na pia usitamke maneno ambayo ni ya ujinga. Hivyo nataka nikwambie mpendwa, utakaposhikana na mimi moja kwa moja utajua kile ambacho ninazungumzia. Wacha tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Mungu. Ninasema ni asante kwa sababu umekuwa mwema, umekuwa pamoja nasi. Tazama, tangu asubuhi tulipoamka hadi kufika wakati huu Bwana, tunazidi kuliinua jina lako. Tunasema wewe ni Ebeneza kwa sababu ni wengi ambao wametamani kufika wakati na majira kama haya Bwana, wameshindwa. Nasi ambao tumefika si kwamba ni wema zaidi mbele za uso wako, bali ni kwa neema yako. Hakika Mungu tunaishi ni kwa neema yako, maana sisi ni wenye dhambi, hatustahili hata mbele zako Bwana. Tunazidi kuliinua jina lako kwa sababu umetupendelea na umetupa uhai na uzima, ni kwamba unao mpango kwa ajili ya maisha yetu. Wakati huu na majira haya Bwana, ninawakabidhi wapendwa hawa wote wanaonitazama mikononi mwako Jehova. Ninaomba ukapate kutakasa anga zao, Mungu ukaachilie msamaha ndani ya mioyo yao, ili kwamba neno hili linapotoka likapate nafasi ndani yao. Nami Mungu ninaenda kuzungumza na wapendwa wako, ninajikabidhi mikononi mwako. Napoenda kunena Mungu, nisionekane mimi bali ukaonekane wewe, maana wewe ndiwe uliye msaada na tegemeo katika maisha yangu. Nenda Bwana ukanitumie kama chombo, ili Mungu ukapate kuwasilisha neno lako ambalo ni uhai kwa maisha yetu. Nenda Bwana ukazidi kubarikisha kila mmoja, na Mungu ukapate kuinuliwa katika kiti chako cha enzi. Asante kwa sababu ninajua unaenda kutenda sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata nimeamini. Amen. Kama nilivyotangulia kuwaeleza ni kwamba naenda kuzungumzia kuhusu majibu ya vinywa vyetu, na tunaenda kusoma katika kitabu kile cha Yohana Takatifu mlango wa 5 mstari ule wa 2 mpaka mstari wa 7. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Nasema, na huko Yerusalemu karibu na mlango wa kondoo pana bwawa la maji liitwalo kwa Kiebrania Bethzatha, nalo lilikuwa na matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza.
Wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka kaingia katika lile bwawa akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa mgonjwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa mgonjwa katika hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia katika bwawa maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Haleluya! Tumesikia ujumbe ambao Yohana aliuandika pale. Katika mji wa Yerusalemu kulikuwa na bwawa ambalo lilikuwa karibu na ule mji, na bwawa hilo tunaambiwa lilikuwa na matao matano, ambapo kuna wagonjwa wengi ambao walikuwa wakikusanyika mahali pale. Sababu ya hawa wagonjwa kukusanyika mahali pale ni kwamba kuna wakati ambapo malaika alikuwa akishuka na anaingia ndani ya lile bwawa, na wakati anapoingia ndani ya lile bwawa huyachafua yale maji. Kisha anapotoka yule wa kwanza atakayetumbukia ama atakayeingia ndani ya ile maji huwa anapata uponyaji. Hivyo basi, kando ya hilo bwawa kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa amelala, ambaye alikuwa ni mgonjwa kwa muda wa miaka 38. Basi akiwa mahali pale, Yesu naye akawa amefika mahali pale. Na akiwa Yesu anajua ya kwamba huyu mtu amekuwa mgonjwa kwa ule muda wote, alimuuliza tu swali. Akamuulizwa, je, unataka kuwa mzima? Yule bwana ambaye alikuwa ni mgonjwa, tazama lile jawabu alilolitoa. Alianza kujitetea ya kusema ya kwamba mimi nimekuwa nikija hapa mara nyingi, na wakati ninapokuja huwa hakuna mtu, lakini tazama, wakati ninapokuwa nimekaa watu huwa wanaanza kuja mmoja mmoja, na yule malaika anapokuja kushuka kutibua haya maji, basi mimi huwa ninashindwa ama ninatanguliwa na wale ambao walikuwa wamekuja nyuma yangu, na wanaingia ndani ya maji na wanapata uponyaji, mimi nikiwa ninabaki mahali hapa. Nini ambacho ninazungumzia, mpendwa unayenitazama? Nataka nikueleze kitu kimoja. Yesu hakutaka historia nyingi ya yale mambo yanayoendelea mahali pale. Kitu ambacho Yesu alikuwa anahitaji ni jawabu la swali ambalo alikuwa ameliuliza. Lakini tazama yule mgonjwa, yeye alikuwa ameulizwa tu, unataka kuwa mzima? Swali ambalo lilikuwako unatakana ulijibu. Yamkini utakubaliana na mimi mpendwa, ya kwamba hata sasa kuna wengine ambao pia unaweza ukamuuliza kitu na ukapata jinsi anavyokujibu ni tofauti na vile ambavyo inahitajika. Kwa mfano, utauliza mtu jina lako ni nani ama unaitwa nani, yeye pia atakuuliza mimi. Sasa kama ni si wewe, ni nani ambaye ninamuuliza? Yesu hapa alighadhabishwa na jawabu la yule mtu. Lakini tazama, kwa sababu yeye ni mtu ana hekima na ana busara na anajua, aliendelea tu kutenda kile ambacho kilikuwa kinahitajika kwa ajili yake. Kwa sababu gani? Ukiendelea hapo mbele, Biblia inakwambia kwamba baada ya kusikiza hayo yote, Yesu kitu alichomweleza ni kwamba alimwambia, beba godoro lako na uende nyumbani, umeshapona. Sasa angalia, uponyaji aliupata, lakini si kwamba aliugharamikia. Hakuugharamikia huo uponyaji. Ni neema ya Mungu peke yake ambayo ilifanya mpaka huyu mtu akapata uponyaji. Yesu alikuwa anamjua, anajua kabisa hali ambayo alikuwa anaipitia, na alitarajia asikie kile ambacho moyo wake kitausukuma. Lakini tazama jawabu alilolitoa. Yeye alisema ama alianza kulalamika, Kuna wengi ambao watu tunalalamika wakati ambapo njia iko wazi. Unahitajika tu uwasilishe maombi yako. Lakini tazama vile jinsi ambavyo tunalalamika. Ukisoma katika kitabu cha Maombolezo anakueleza kabisa, anakuambia inuka usiku wa manane na ulalamike mbele za Bwana. Mimina moyo wako mbele za Bwana kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya kila kitu ambacho unakihitaji. Inuka tena, anakuambia usiku wa manane. A specific time amekupatia. Ndio wakati huwa ninawaeleza mara nyingi ya kwamba katika nchi kuna protocol na hata mbinguni pia kuna protocol. Unapofuata utaratibu wa kila kitu ambacho unakielezwa, basi nataka nikwambia kwamba mpendwa, hautatatizika kamwe. Ndugu huyu alikuwa ni mgonjwa, lakini hebu tazama lile jawabu alilolitoa. Unataka kuwa mzima? Yeye alianza kuropoka mambo mengine. Mimi sina mtu. Yesu hakuwa na umuhimu wa kuhitaji hiyo historia. Hakutaka kusikia ya kwamba una mtu huna mtu. Yeye jawabu alilokuwa analitaka ni kwamba amwambie kile anachokihitaji. Lakini tazama mpendwa, huyu mtu alianza kulalamika ya kwamba sina mtu wa kunitia ndani ya birika maji yanapotibuliwa. Tunakosea wapi? Ni lazima tukaweze kurudi na kutafakari, tukajue jinsi ambavyo tunahitaji kujibu haya maswali, tunahitaji kujieleza mbele ya Mungu. Mungu anasikia na tayari anasema, mimi ninajua hata kile kilicho ndani ya moyo wako. Anasema hata kabla hujaomba mimi ninajua kile ambacho unahitaji kuomba. Na ndiposa neema hiyo ndio iliyosababisha mpaka ndugu huyu akapokea uponyaji. Hakugharamikia ule uponyaji, hakugharamikia, lakini neema ya Mungu ilitosha kwa kumpatia hakikisho ya kwamba amepona. Lakini tazama mpendwa, kuna mwingine hapa ambaye alikuwa na situation kama hiyo. Unaposoma katika kile kitabu cha waraka wa Marko ama kitabu kile cha Marko mlango ule wa 10 mstari ule wa 51, kuna jamaa mmoja pale ambaye alikuwa amepofuka macho. Historia inajieleza kabisa, ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo. Na wakati Yesu alipokuwa anapita, ndugu huyu alisikia kelele za watu wakipita. Akauliza, ai, kuna nini? Akaambiwa, Yesu mwana wa Nazareti anapita. Na kwa sababu alikuwa ana tatizo ambalo lilikuwako linamkera, anahitaji kupokea uponyaji, ndugu huyu alianza kupaza sauti. Alipaza sauti si mara moja wala si mara mbili, na kuna wale waliomdharau. Lakini tazama Yesu katika ile hali akiwa kule mbele, alisikia ile sauti na kageuka. Alipogeuka, nataka nikwambie mpendwa, alirudi mpaka mahali pale. Na kuna swali ambalo alimuuliza yule kipofu. Marko 10:51. Anamuuliza, Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Swali kama lile aliloulizwa yule mgonjwa kule katika birika. Anaulizwa, unataka nikufanyie nini? Yule aliulizwa, je, unataka kuwa mzima? Na akajibu vile alivyojibu. Huyu naye anaulizwa, wataka nikufanyie nini? Hebu angalia vile alivyojibu. Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Simple as that. Yaani alipoulizwa lile swali na Yesu, hakuwa na mambo mengi, hakuwa na malimbikizi, lakini jawabu alilolitoa ni kwamba Bwana wangu, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Naye Yesu alifanya nini? Alimpa uponyaji instantly. Lakini angalia katika majibu haya ya watu wawili, mmoja anasema historia, huyu mwingine anaenda direct. Je, wewe unayenitazama, unapoingia katika maombi, unawasilisha vipi maombi yako? Je, unazunguka huku na huku ama unaenda straight to the point? Nataka nikwambie mpendwa, unaweza wakati mwingine ukaomba hata masaa 4, unaweza ukaomba hata muda gani, lakini ikawa ule muda ambao umeuomba ama ule muda ambao umeutumia Hakuna kitu ambacho kimesikika mbele za Mungu. Maana anasema kuna maombi mengine ambayo huwa ni kelele mbele zake. Tayari Mungu huwa anajua kile ambacho unakihitaji. Kwa hivyo, kwa sababu yeye anajua kile ambacho unakihitaji, ni wewe sasa you certify kile ambacho unakihitaji. Orodha yako yote iko mbele zake, anajua. Sasa wewe utakapotaja, yeye kwake anatik ya kwamba huyu kitu anachokihitaji ni hiki. Hivyo nataka nikwambie mpendwa, usiwe mtu wa kupoteza muda, wala usiwe mtu ambaye unaenda huku na huku. Kaa mtu mwenye ambaye ni muwazi, kaa mtu mwenye ambaye unaelewa kile kitu ambacho unakihitaji. Hata wakati unapoingia darasani kusoma, kila mtu anajua kwamba nimeenda pale kwa ajili ya kupokea kitu fulani. Haya mengine tunayoyafanya ni kwamba tunajielekeza mahali ambapo si pale ambapo tunahitajika. Lakini cha msingi ni kwamba unahitajika ukaweke mawazo yako na ukasimame katika laini ile ambayo unahitajika ukatende. Majibu yalikuwa ni mawili mawili hapa. Wataka nikufanyie nini? Na wa pili anaulizwa, unataka kuwa mzima? Na ukiangalia hayo majibu ambayo yalitoka mahali pale, hakika utajua kwamba kuna mahali huwa tunaenda vibaya. Mpendwa unayenitazama, nataka nikwambie ni wakati umefika unapoingia katika maombi, unapoingia katika sala, unapoingia katika jambo lolote ambalo unalihitaji, wacha kwa maombi, hata wakati katika shughuli zetu za kidunia, elewa kile kitu ambacho unahitaji kukiongea. Haleluya. Kuna mhubiri mmoja nilikuwa ninamsikiliza wakati mwingine, ijapokuwa wengi wa wahubiri huwa hawapendi kusikiliza mahubiri ya watu wengine, lakini mimi huwa ninapenda sana. Anasema unaweza ukaongea zaidi, lakini ikawa katika kuongea kwako zaidi hakuna communication yoyote ambayo umefanya. Unaweza ukahubiri masaa mengi, lakini yale masaa mengi ambayo umeyahubiri hakuna communication yoyote ambayo umeifanya. Hivyo unatakana ujipange, uelewe kile kitu ambacho unahitaji kukijibu, kile kitu ambacho unahitaji kukiongea. Ninakuchallenge wewe unayenitazama wakati huna majira haya, simama katika nafasi kulingana na protocol ile ambayo Mungu amekupatia. Una nafasi nzuri sana, kama nilivyotangulia kukueleza kwamba unayoyahitaji yote yapo mikononi kwa Mungu. Hata Warumi anakuambia kwamba Roho wa Mungu mwenyewe huwa anatusaidia kuomba. Hivyo unachohitajika wewe ni kucertify kile kitu ambacho unakihitaji, naye Mungu anatia tiki, anasema huyu kweli hiki kitu anakihitaji. Mfano huo nilikuwa nimekupatia watu hawa wawili, ni kwa sababu tukaweze kurekebisha yale ambayo tunawasilisha mbele za Bwana, ili kwamba kila tunapoomba tupate jawabu na hakikisho la maisha yetu. Mpendwa, ninajua kwamba hakuna kitu kitakachokosekana wala hakuna siku hata moja utakayolalamika katika maisha yako. Mpendwa, nataka nikwambie jambo moja. Huu ni wakati ambapo tunahitaji tukasimame sote na tukaweze kung'amua kile kitu ambacho kiko mbele yetu. Asante kwa sababu ya kunisikiliza, na ninajua kwa ujumbe huu kuna kitu Mungu anaenda kutenda kwa ajili ya maisha yako. Nataka tukaweze kuomba kwa ajili ya neno hili la Mungu, na Mungu akapate kukubariki zaidi na zaidi. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru hata kwa ajili ya kunitumia kunena na wana na binti zako. Wacha neno hili likaweze kupata nafasi ndani ya wateule wako wanaonitazama. Mungu ukapate kudhihirisha ukuu wako, ili Jehova kupitia kwa neno hili wakapate kubadilisha sehemu ambazo hawakuwa wanaenenda sawa na mapenzi yako. Angalia watu wale wawili ambao walikuwa na matatizo, ni kwa neema yako tu Mungu iligharimu kwa yule mwingine kupona, lakini majibu aliyoyatoa ni tofauti na kile ambacho Mungu uliuliza. Wacha wapendwa wako wanapozama katika maombi kwa ajili ya kukutafuta Jehova, wakawe na neno moja tu ambalo ni sawasawa na mapenzi yako, maana maombi tunayoyaomba Mungu huwa unayajibu kulingana na mapenzi yako. Ninakabidhi kila anayenisikiliza mikononi mwako. Nenda Bwana ukapate kumsimamisha katika ukuu wako, Na hata anapoenda kulala usiku wa leo, Mungu ukapate kutenda jambo na ukapate kuinuliwa. Ujumbe huu ukapate kutafakari ndani ya mioyo yao na ndani ya maisha yao, ili kwamba Jehova hata siku moja wasiweze kufanya makosa kama yale yaliyofanywa na yule aliyekuwa pale katika birika. Jehova kapate kutuhakikishia yaliyo mema kwa ajili ya utukufu wako. Ninakushukuru kwa sababu unaenda kutenda, maana wewe ni Mungu. Nimeomba kama mwanadamu, Mungu tenda kama Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Barikiwa sana mpendwa,